Mbona unatanganya mtu mkubwa? Unatanganya kwa Kenya, unatanganya kwa Kikuyu, unatanganya kila mtu. Ati sasa aliuawa. Ati Ng'eno aliuawa, ati Ruto amemumaliza, ati Murkomen amemumaliza. Na ni ukora mtupu. Kwa nini mtu mkubwa uko na akili? Ndio maana nimesema Mathari Hospital iangaliwe vizuri, upelekwe huko. Ingekuwa ni wakati wa kitambo, ungekanyagwa chini, mimi mwenyewe ningekupea viboko mingi sana. Viboko na chapa wewe. Alafu unakuja laini kama wakati kwa Moi. Wewe ni mtu unatakiwa ukule viboko Gachagua, sababu akili imeruka. Akili yako haifanyi kazi. Unaona hiyo ndege, eye witness vile inaonekana. Weather ilikuwa mbaya. Ni weather ndiye imefanya Ng'eno akufe. Kwani akili yako ulipeleka wapi? Unawekelea watu hapa ati Murkomen. Saa ingine unaongelea pia sio Moro, mwana wa Mungu. Mambo mingi, mambo ya fitina. Ni kama Kalonzo. Kalonzo husema yule mtu wa military alikufa, hata Raila vile amegonjeka, hata bibi yake haja complain, hata ameuawa. Nyinyi mnajua vizuri kuliko family ya Raila ati Raila aliuawa, ndugu yake ndio huyo anajua. Yaani vitu ya kutafuta kura, na hakuna kura itatafutwa hivi. Watu sio wajinga. Watu kukuja kwa mkutano wengi ni kama huko Kisii. Kisii. Kisii haimaanishi hiyo kura, kura itagawa. Joanna Ng'eno, the MP for Emurua Dikirr. Kwa family ya Ng'eno, bibi na watoto yake wachanga, pole sana. Kusema kweli, hii Kenya, hata kama imekuwa siasa, kitambo siasa ilikuwa na period yake. Saa hii vitu imechange. Hata kama kuna watu wako na chuki, nataka tu kusema straight. I wanna put it clear. Weather ya Chada ndio ilifanya Ng'eno na wale wengine watano wakakufa. Pilot ndiye alikuwa makosa. Pilot ange study weather, aone hii weather sio nzuri ya kutua. The cause ilikuwa ni weather na judgment ya pilot. That's it. Ni kama Kobe Bryant, the former basketball superstar Kobe Bryant alienda na helicopter kama hii huko Los Angeles, California, Beverly Hills. Alienda na mtoto na pilot alimake poor judgment. Weather ilikuwa mbaya, ikawaua Kobe Bryant. So Kobe Bryant sio president wa America alimuua. Hapana, hakuna mtu alimuua, ni weather ilikuwa mbaya. Hapa Kenya tumekuwa na mtu ambaye ni wazimu ya mtu. Wazimu kwa Kikisii tunasema ibarimo y'omonto. Kwa Kijaluo tunasema chaneko. Kwa Kikuyu tunasema mogoroki ya kimondo. Huyu anaitwa Gachagua. Mimi nataka kuuliza, tulikuwako na Mathari Hospital. Hii Mathari Hospital ya wagonjwa wa akili ilienda wapi? Ama haifanyi kazi? Hii Mathari Hospital haifanyi kazi. Kuna mgonjwa hapa, mgonjwa anahitajika aende aangaliwe akili. Na ni Gachagua. Gachagua kichwa yake sio mzuri. Gachagua kichwa yake sio mzuri. Mtu ukiachwa umeachwa. Mama akiachwa aachika. Mzee ukiachwa waachika. Huyu Gachagua hajaheal. Sasa weather ilikuwa mbaya. Wakati mwingine 14 years ago, 13, 14 years ago, mzungu alikuwa na helicopter anapeleka watoto yake wawili Central shule. Akaona weather ni mbaya, aka make good judgment. Huyu mzungu akaangusha hiyo ndege, he landed safely, akaokoa watoto na yeye. Uko wapi? Uko Mathira kwa Gachagua, kwa shamba ya mtu. Alileta hiyo ndege buu, akaiweka chini. Ndio weather ikakuwa nzuri kuliko angeenda akufe na auwe watoto yake. Huyo mzungu akafikiria vizuri. Huyu Gachagua amekuwa na mazoea. Ndugu yake Nderitu Gachagua, governor mwenda zake, amekufa na aligonjeka.
Watu wakisema Gachagua ndiye alimroga na hii uchawi ya Mathira, anaweza sema aje? Watu wakisema wewe Gachagua ndio uliua ndugu yake, ndio mnyang'anye mali. Wewe ndio mchawi ulimroga sababu ya uchawi ya Mathira. Mathira iko na uchawi mingi sana, nasikia iko. Ni neighbor na pahali nimeoa huko Mukurweini. Utasikiaje? Sasa wewe mtu mkubwa unaitwa Gachagua. Tuko na watoto rika moja. Ni vile niko na watoto wengi 9 huko na 2. Wangu wamesoma zaidi kuliko wako. Mimi nataka kukuuliza Gachagua, wewe mwenyewe mtu mkubwa, uko na akili kama kichwa haichaharibika. Unawezaje sema Murkomen? Yaani uko na chuki na Wakale sana. Kila mara Wakale nchini. Wakale Ruto amepea Wakale kazi na kazi Wakikuyu ndio wako wamepewa kazi mingi kuliko mtu mwingine. Oh, Wakale ndio hao wamefanya hivi. Unachukia Murkomen, unachukia Aaron Cheruiyot na unachukia President Ruto. President Ruto alifanya makosa, angechukua, aliambiliwa mwenye anatosha kukuwa deputy president ni Kindiki, akafanya makosa akaenda kukuchukua. Sasa unasema President Ruto, unasema Murkomen. Murkomen alienda akapanga na Cheruiyot waue kwa sababu ya Kingpin, ati maneno ya nani atakontrol baada ya Ruto. Hapana, hiyo ni ukora. Mbona mzee unakuwa mtu mkora hivi? Tuko almost the same age. Ni ile tu nilitangulia, nilikuwa circumcised 1977. Ukakuja kuwa circumcised 1980, nikakutangulia kukura kisu. Mbona unatanganya mtu mkubwa? Unatanganya kwa Kenya, unatanganya kwa Kikuyu, unatanganya kila mtu. Ati sasa aliuawa. Ati Ng'eno aliuawa, ati Ruto amemumaliza, ati Murkomen amemumaliza. Na ni ukora mtupu. Kwa nini mtu mkubwa uko na akili? Ndio maana nimesema Mathari Hospital iangaliwe vizuri, upelekwe huko. Ingekuwa ni wakati wa kitambo, ungekanyagwa chini, mimi mwenyewe ningekupea viboko mingi sana. Viboko na chapa wewe. Alafu unakuja laini kama wakati kwa Moi. Wewe ni mtu unatakiwa ukule viboko Gachagua, sababu akili imeruka. Akili yako haifanyi kazi. Unaona hiyo ndege, eye witness vile inaonekana. Weather ilikuwa mbaya. Ni weather ndiye imefanya Ng'eno akufe. Kwani akili yako ulipeleka wapi? Unawekelea watu hapa ati Murkomen. Saa ingine unaongelea PS Omollo, mwana wa Mungu. Mambo mingi. Mambo ya fitina. Ni kama Kalonzo. Kalonzo husema yule mtu wa military alikufa, hata Raila vile amegonjeka, hata bibi yake ata complain, hata ameuawa. Nyinyi mnajua vizuri kuliko family ya Raila ati Raila aliuawa, ndugu yake ndio huyo anajua. Yaani vitu ya kutafuta kura, na hakuna kura itatafutwa hivi. Watu sio wajinga. Watu kukuja kwa mkutano wengi ni kama huko Kisii. Kisii. Kisii haimaanishi hiyo kura itagawa. Kama ni nyinyi mtapata nusu na Ruto atapata nusu. Mimi mwenyewe Kasimo siwezi pigia Matiang'i kura. Siwezi pigia wewe kura. Mimi napea Ruto. Nikikampenia watu nasema uzuri ya Ruto. Ruto vile amefanya kazi nzuri. Vile haraka haraka chap chap. Nikukuja kwa Matiang'i hakuna hata choo alijenga Kisii. Hakuna hakuinua mtu yeyote akiwa internal security apate promotion, iwe ni askari, iwe ni county regional, county commanders, county regional commanders. Hatuna mtu kama huyo. Matiang'i alikuwa na wivu. Tumekuwa na Nyachae, very popular. Nyachae amekuwa PS, ilikuwa chief secretary, kiti kubwa. Huyu ametolewa tu na Nyachae, Uhuru Kenyatta, niwekee huyu akuwe CS. Hivyo tu, from nowhere. Na hii jina yake Matiang'i, Tiang'i ni jina mbaya. Hatuna hiyo jina kwetu Kisii, ati Matiang'i, sijui hiyo jina ilitoka wapi. Kwetu Bobasi, Bomachoge, Bogetutu, Nyaribari hakuna jina inaitwa Tiang'i, ati Matiang'i. Huyu alinizuia sikuona mama yangu siku akigonjeka, sikumshika. Akafikiri mambo itakuwa mambo na change. Atuchague Idi Amini Dada, Idi Amini. Matiang'i ni Idi Amini. Sisemi ati ni Mkisii sababu akiwa Mkisii ni mpende, hapana. Nimeona tu sichana ingine ilikuwa inatengeneza ngono. Superstar inainua makalio juu. Kakichana mdogo kanampiga maji. Ati siku hizi na yeye amepata utajiri kwa Ruto. Ruto ndiye amefanya haka kasichana.
Tunajua ya kasichana kanajulikana. Msichana aina gani unaenda kutafuta women rep Nairobi na siasa yake inajulikana chafu? Wewe ni mtu wa kutengeneza porno. Kakichana kadogo. Kakichana kadogo kana kuchapa na nyuma, alafu kila mtu ulimwengu, alafu unakimbia unataka uongozi. What kind of leadership? Ni kama huko nini? Huko Baringo ati women rep. Watu tabia mbaya, tabia ya ngono, tabia ya kuinua kiuno, tabia ya kutengeneza pornos. Mtu porno stars unaweza chagua leaders. Ruto amekupea kazi mara ngapi? Mbili, unakataa. Ruto mwenyewe as a president amekufanya biashara tenders yote, utajiri yote huko kwa Ruto. Saa hiyo nasema Ruto must go one term. Saa hii Kasongo must go one term. Na huyu Kasongo ndiye amekufanya, amekupea utajiri. Watu wengine hamuna shukrani. Asante ya punda ni mateke. Machogu ndio huyo alishindwa na Simba Arati kura. Rais akamwonea huruma akamweka CS, akashindwa. Umepewa kazi na president. Sasa hilo umetolewa, umeshindwa, unakuwa against. Kwa nyinyi mnatakaje nyinyi kwa Kenya? Gachagua ndio hiyo, amepewa kazi vizuri, ameshindwa na kazi. Lakini mtu muongo, hakuna mtu kumbavu Kenya hii kama Gachagua. Ile tu amechua tu kuambia watu harambee one time, harambee nyoko nyoko. Ambia bibi yako harambee nyoko nyoko one time. Wewe hukumaliza term 2 years only, hata hukufikisha half term, unaambia mwingine one term, afadhali one term kuliko wewe hukumaliza Gachagua. Unawekelea watu, uko na chuki na Murkomen sana. Na nikianza kukuingilia Gachagua nitakumalizia vitu yako. Wewe utoshi. Wewe ni kitu sura mbaya. Ukiona hata meno unaweka nje hapa, wewe ukai mtu mzuri. Wewe unakaa sura mbaya kabisa. Angalia wanaume watu mali safi. Hata sijui ulipata aje bibi, alitafuta nini hapa, ama maybe hata yeye hayuko hivi sasa. Unaenda kuwekelea watu. Ati Ng'eno Ruto amemuua. Ruto amekuwa weta. Ni kama vile ulisema ati wewe nyinyi na Kalonzo mmekuwa virus, mmekuwa bakteria ya kuua Raila. Sababu mdomo chafu, na hukuenda hata kwa mazishi, hukuona kaburi ya Raila, hukuona mwili yake sababu uko na chuki. Wewe sio mtu mzuri. Mtu mbaya, mtu chafu. Wakikuyu wale wamenyamaza wengi wako na Ruto na kura itahesabiwa. Ruto atapata kura mingi hata kama ukipata kwa bunge, sababu watu wengine hawachui, ni kuwatanganya tu, ni watu wa kutanganya tu. Ruto atapata kura kwa Wakikuyu mingi. Nikimalizia, nataka kuonya ng'ombe za ODM. Junet Mohamed, kurudi ni ngumu. Hii vitu ya vitisho vitisho, ati mnataka kiti ya Kindiki, peleka ukumbavu zenu huko. Kindiki ako na Ruto, is a joint ticket. Bila Kindiki Ruto atakunywa maji. Mnajua hivyo. Na Ruto, Kindiki ndio tunaprepare akuwe the next 60 president. Baada ya uchaguzi wa Kikuyu wote, wa Meru, wa Embu, wa Tharaka Nithi pamoja na Wakamba na hao Wakalenjin wanamuita Arap Kindiki. North Eastern wanapenda Kindiki. Kindiki ndiye atakuwa the next 60 president. Ndio hiyo. Kitu ingine hapa ati mnataka kiti. Mnataka kiti. Kama mnataka simamisha president wenu. Hii maneno ya kiti ya Kindiki wachana hiyo ng'ombe, mko na ufara mingi. Ati ODM. Na nyinyi wengine mnaenda nyumbani, wakina Junet Mohamed. Watu wengi hapa hata kuanga mimi naona wanaenda nyumbani, msio buru vitu vya chenjanga. Kiti ya Kindiki wachana nao, tafuta kura na namna ingine. Hakuna vitu ya kutanganyivu hapa ati oh tunataka kiti ya Kindiki. Kiti ya Kindiki ni ya Kindiki. Kindiki ndio the next 60th president of Kenya. Mark my words and I'm telling you 100%. Ninaona mbele sababu ya miaka yangu. The next 60th president of Kenya ni Professor AKK, yani Abraham Kithure Kindiki. Period. Period. Baada ya 2027 ndio utajua kumbe Kindiki ni presidential. Maneno wakina Musalia Mudavadi imeisha, ni gunia ya maharagwe. Wetangula hakuna kitu. Mkitaka kusimama upresident 2032 kila mtu asimame, hakuna shida. Tutapita katikati sababu tuko na numbers. Mimi ni Kindiki damu. Tunapendana kufa na my dear brother, tunapendana Kindiki. Ukimgusa mtu yeyote aguse Kindiki, hata president aguse Kindiki, ataona ile maneno achaona kwangu. Mimi ni mbaya bra, hata rais anajua mimi ni Black Mamba. Ukiongea vibaya juu ya Kindiki umenigusa roho. Na ni ile tu kujicontrol. Ile Ile insult utapata kutoka kwangu ni mbaya. Heshimu Kindiki, Kindiki the 60. Thank you. Haya, Cosmo Kipchumba Choi mwenyewe.